E bana, tumeona sasa hivi ni jinsi gani ambavyo penzi linaibuka upya, ama tunaweza tukasema mahusiano basi yanazaliwa upya kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Huu karibu sisi hatuuelewi, ingawa bado mambo ni mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita huku bana, katika page mbalimbali za udaku, wale wana kindakindaki kabisa ambao wanajua mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa mastaa na macelebrity, basi utakuta kwamba kuna headline labda zinazungumza hivi kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na masaidi chike wasiri sana ambao hawawekwi kwenye hadhara. Lakini pia utakuta basi headline zingine zikitudhihirishia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kama penzi linaibuka kwa Zari the Boss Lady, mama watano, na mtu ambaye ana force ama anatamani hilo penzi liinuke upya ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, akiamini ya kwamba Zari the Boss Lady ni mke mwema kwa mtoto wake na ni mwanamke ambaye anaweza kuwalelea watoto vizuri sana. Sasa tukaona ile clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa, Zari the Boss Lady alivyoweza kutu ripostia, akaposti jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na kudance kwenye ngoma ambayo inafanya vizuri ya baba watoto wake Diamond Platnumz, tunaizungumzia Wana Koffi Olomide, mpaka watu wakasema hii ni hatari, unaona. Sasa Diamond Platnumz tumezoea Zari the Boss Lady akiposti post kama hiyo tunakuta ana reposti, lakini akireposti haandiki caption kama hii aliweza kuandika leo. Ndio maana nikakueleza mambo hapa Bongo kama mahusiano yanazaliwa mapya, upendo unarudi tena, ndo kwanza mbichi. Sasa siku zote kuna ule usemi wa mababu zetu unasema wagomba nao ndio wapata nao. Nakumbuka kipindi kile mbwai mbwai za Zari the Boss Lady, mbwai mbwai za Diamond Platnumz, kila mtu akiingia kwenye media anazungumza la kwake, na exclusive ambayo ilitamba zaidi ikaonekana kupepea sana na watu wakasema jamani jamani, yani Zari kama akirudia na Diamond Platnumz basi sisi sijui tutasema nini, lakini ataonekana kama mwanamke mjinga. Of course tukaona ni jinsi gani ambavyo halirudi tena tena, yeye mwenyewe akaja huku Tanzania, akatoka South akaja na akawaleta watoto wakaenjoy wakakaa, tukaona jinsi ambavyo wako na furaha na wanashare love. Sasa watu wakajiuliza vipi hivi yale Diamond Platnumz alivyokuwa anaongea na mdhalilisha Zari the Boss Lady, na Zari naye akawa anazungumza sana na kudai kwamba hatokaa tena waruhusu watoto waje Bongo, hatokaa amalize tofauti zake na Diamond Platnumz. Kwani nini kime happen? Nini kimetokea? Mbona kama sasa hivi hatuwaelewi? Wakawa wanasema hamna, Zari anazungumza tu, anamtaka Diamond Platnumz, anapenda ukaribu wake. Stories zikawa nyingi, kila mtu akawa anazungumza la kwake, mpaka tukaona moja kati ya kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo akaweza kusema kwamba Zari ndiye alijisogeza kwa Diamond Platnumz, lakini Zari akawaka akaweka kwenye hadhara kila kitu kwamba hakuwahi hata siku moja kujisogeza kwa Diamond Platnumz, lakini penzi lilizaliwa tu, maana tunajua kabisa ya kwamba mazoea ni mabaya sana. Mkiwa mnazoeana basi hisia hapo hapo na mnajikuta mmesha fall in love for each other, ndiko ambako yeye akaamua kutumwagia mchele kwa kuku wengi. Ni jinsi gani ambavyo penzi lao basi lilianza kumea pamoja na Diamond Platnumz, tukapata sasa picha kamili. Lakini ile picha limeendelea kukua, limekuzwa mpaka zile shuti zinaunganishwa unganishwa, sasa hivi imekuwa kivideo. Sasa video hii ama filamu hii ambayo inaendelea sasa hivi, maana sisi tunasema hivyo maana hatuelewi, walifika wakakaa wakazungumza wakaspend time zile siku 10 ambazo Zari alikuwa huku na watoto, yeye akidai kwamba aliwaleta tu watoto. Na moja pia kati ya kitu ambacho sisi we got the story na we got the question to ask ni baada ya mama wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Mama Dangote, katika zile exclusive interview yeye akaweza kuulizwa vipi, mbona siku hizi hatumuelewi Diamond Platnumz, wanawake wanawake, mbona hatukuelewi, unaona? Alafu tumeona ukaribu wako sana na Zari the Boss Lady, tumeona kama zinaiva sana. Akasema mimi sasa hivi Diamond Platnumz akiniletea masuala ya wanawake mimi namzaba hata vibao. Hii ikionyesha kumbe hata mama mzazi bado anakubali na anaunga mkono sana yale mengi ambayo anayafanya sasa hivi Diamond Platnumz kutulia, hata kama ana wanawake lakini ni side chick ambao ni wa chini, sisi hatuwafahamu. Lakini Zari the Boss Lady mwanamke ambaye anawekwa kwenye hadhara na anazidi kutangazwa. Na nataka nikuthibitishie na nikusogezee caption ambayo ameandika Diamond Platnumz. Tunathibitisha sasa maneno ya mama yake na Diamond kwamba sasa hivi hataki tena hayo mambo, kwa hiyo astiki na mwanamke ambaye anaona kwamba ana faida kwake. Na sasa tukijumlisha jumlisha matukio ile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Nillan, jinsi ambavyo Diamond Platnumz alimwandikia yule mtoto ile caption na jinsi ambavyo aliandika maneno ambayo sisi pia yalitutatiza na kuona kwamba kuna jambo si haba yapo ambayo yanaendelea sasa hivi kati yake pamoja na mama watano, mama Zari the Boss Lady. Tukaona sasa.
Na hii caption pia ikazidi kujumuisha mambo, tunaanza kujumuisha jumuisha, tunaona okay, kumbe sasa hivi mambo yanazidi kuwa hot. Sasa Diamond Platnumz akaweza kuripoti ile clip ya video ambayo Zari the Boss Lady pamoja na Tiffa walikuwa wanacheza ile ngoma ya Wa. Wakati wakiwa wanacheza, basi Diamond Platnumz akariposti akaandika hashtag wa ya roho za mimi, alafu akaweka kimoji cha makopa kopa, na kimoji hicho cha makopa basi ni zile kopa ambazo zinaonyesha kwamba upendo umefungiwa sehemu moja, kwamba upendo wake umefungiwa sehemu moja kwa Princess Tiffa pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa ndio maana halisi ya hiki ambacho mimi nimekusogezea, nikakufanyia throwback, lakini pia nikakurudisha tena sasa kuleta kwenye uhalisia wa jinsi ambavyo mambo yapo, na sisi tunajumlisha tunajumlisha jumlisha, tunapata the real picture, tunapata sasa ile video kamili ni kwa jinsi gani ambavyo sisi haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sio story tu kwamba zitapita, lakini ni kitu ambacho kina uhalisia wake, ni kitu ambacho kipo. Hiki ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, hiki ambacho amekiriposti Diamond Platnumz, maneno aliyoandika kwamba hao ndio roho zake jamani, na upendo ambao wanao kupitia Zari na Tiffa basi ni upendo ambao umefungwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuiba. Ndio maana ya hayo makopa makopa manne. Lakini sasa tukaona tena ile siku ambayo nataka nikukumbushie kidogo, tukizungumzia kuhusiana na Nillan pamoja na ile caption ambayo babake aliweza kumwandikia ambaye ni Diamond Platnumz, star mkubwa huyu wa Afrika ambaye anazidi kutikisa na kufanya vizuri sasa hivi akiwa anaongoza kwa total viewers. Yani yeye ndiye anatuongezea Tanzania, msanii wa kwanza kutuongezea kwa total viewers, jinsi ambavyo anatazamwa, ambapo ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka na taarifa ambazo zimetoka, yani anatazamwa mara bilioni 1,219,824,829. Ndivyo ambavyo anazidi kutazamwa akiwa ana total viewers ambao sio wa kawaida. So amekuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi hiyo na anazidi kuwakimbiza kinoma noma. Sasa sisi tunazidi kurudi upande wa pili kwamba Diamond Platnumz amethibitisha hayo, lakini pia aliyathibitisha zaidi ile siku ambayo ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kiume ambaye yeye kwanza alimwandikia caption akionyesha jinsi gani ambavyo anamvalu, amemfanya kuwa special mtoto wake wa kipekee wa kiume, ingawa tunajua ana watoto wengi sana. Angalabu basi hata angeweza basi kuwa repost wote kipindi ambavyo ni kumbukizi zao za kuzaliwa, lakini kwa Nillan ilionekana kwamba ana upekee na iko ile namna ambavyo anamvalu na kumpenda kwa upekee zaidi. Tukaona akaandika ile caption, lakini pia akataka kwamba baadaye basi siku za usoni Nillan ndiye awe mrithi wa mali zake, ambazo hizo mali basi akaweka kwenye hadhara ya kwamba ni mali ambazo walizichuma na Zari the Boss Lady. Hapa ndiko tunapata uhalisia wa mengi ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz, na ni kweli ukiangalia pia katika back to back ama tukifanya sasa ku throwback, tunaona kweli kwamba Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari the Boss Lady ndio alianza sasa katika harakati za maisha za kufanikiwa, na akawa anafanya vitu vingi ambavyo vilimpa yeye matokeo. Sasa hivi akawa na uwezo wa kumiliki Wasafi Media ambapo ana TV pamoja na radio, lakini na vitu vingine vingi ambavyo tuliona mashavu yalikuwa yanakuja kwa kasi sana wakati akiwa na Zari the Boss Lady, na hii yamkini ikawa ndiyo sababu ya kupelekea Mama Dangote kuendelea kumheshimu sana Zari the Boss Lady na kuendelea kuamini kwamba atabaki kuwa the best woman kwa mtoto wake leo, kesho na kesho kutwa. Na ndio maana hata katika communication ukiangalia ile distance kati ya Zari na Mama Dangote tunaona inazidi kuwa closer, kuachilia mbali utofauti ambao wamewahi kuwa nao, lakini bado ule ukaribu unazidi kuongezeka leo, kesho na kesho kutwa. Tumeona caption ya Diamond Platnumz mengi ambayo ameandika, ametudhihirishia sasa kwenye hadhara kwamba roho zake bana ni Princess Tiffa pamoja na Zari the Boss Lady. Hii haina ubishi, haina kubisha kabisa, kwa sababu amedhihirisha mwenyewe. Ni caption ambayo sasa hivi imechukuliwa na inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, tukiona jinsi gani ambavyo Insta sasa hivi imeanza kuwa ya moto, mitandao ya kijamii sasa hivi imeanza kuwa ya moto, penzi limeweza kuamka tena, na tunajua huwa hawakawii, tutaona mengi na tutazidi kushuhudia mengi. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu wewe basi una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika, lakini usiache kudondosha comment yako, tueleze hivi anachokifanya Diamond Platnumz is it right? Kama yuko sahihi unadondosha comment yako, lakini kama pia yuko wrong unadondosha comment yako kwa haya mengi kubase ama kulaza upande wake wa upendo kwenye ubavu mmoja tu na saidi moja tu ambako ni kwenye familia iliyoko South Africa. Maybe distance ndio inasababisha awe hivyo, lakini no, mbona Tanasha Donna Oketch naye distance yake kidogo yuko mbali, though tutajua mengi zaidi kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea na tutafahamu what will happen next. Bye bye.